Kama kawaida, tuna Wakenya wengine by the way. So acha nikae katikati ndio niweze kuwapata wote vizuri. So kama kawaida wase ujiintroduce, kama watoka wapi mtaani, unafanya nini Dubai, uliletwa na agent, ulijileta, ulichezwa, ulichezana. Anyway, tuanze hapo. Itwa nani brother?
Mi naitwa Mark. Mi nilijileta, si kukam na agent.
Ah, that's nice. Aha.
Nilikuwa na previous experience ya kukuja Dubai, kurudi kwa side hustle zangu. So na pia nilikuwa na mabeshte, so nilikuwa familiar kidogo.
Super director weka huyu jamaa aonekane ako na kastori hapa. Ehe, ati ehe.
Nilikuwa familiar kidogo, nilikuwa na background ya biashara, so nilikuwa najua 1 2 3. But sahii nimekuja specifically kupiga shughuli na kukaa.
Na kukaa. Sasa tufanye hivi. Hiyo kitu specifically ya kukaa nataka uambie msee anaweza kujaje direct bila agent, anataka kusikiza pale.
Ah, so kitu ya kwanza ni ujipange kimfuko. Fedha ni za muhimu.
Okay.
And then ujipange we mwenyewe, unaweza jibukia kila kitu, kama ni ticket unaweza, kama ni process kani visa. Na pia kuna wale watu legit wenye unaweza kuwa unajua wako na history hapa, wanaweza kupatia pointers ujue where to go, where not to go. Unaona? Na kama sasa ni mambo, unajua ile kitu hutisha watu sana ni accommodation.
Okay.
Ukijua ukisha land kwa airport, where next?
Where next? Where to?
Where to?
Eh.
Unaona? So hizi vitu zote ni research unakuwaga ushafanya na ushajipangia home. Ukikuja hapa already uko na focus na uko na plan. Either umeiandika ama umeimemorize, but unakuja ukiwa focused na ukiwa na target ya ile kitu unataka kuachieve.
Otherwise utapiga miss. Utabant.
Hapa unajua siku rahisi, jua iko hapa ni kali.
Eh. Eh.
So lazima ukuje na mpango na usikuje tu kuzubaa juu pia kuna watu wanaweza take advantage at the end of the day kama ni yao agent.
Yeah, true.
Obviously kila mtu atataka kujipendekeza, atataka kukuambia venye anajua kuliko the next person.
Yeah.
So wewe kuwa umefanya background research yako na utaweza kukam hapa na utaweza kumake it since watu wengine wame make it, unajua. So ni possible for anyone mwenye ako na focus na ako determined na anajua kitu imemleta hapa, lazima nayo utatoboa.
Impossible. Huko na mtu kwa ground.
Mi nilikuwa na watu kadhaa.
Mtu yoyote tu ako pale online maybe anataka kuletwa na mtu wako sasa we legit. Unaona we ni legit.
Mtu wangu ni best yangu, tumejuana from way back when, lakini yeye alisha settle hapa kitambo.
Eh. Ah. Aha.
So unaona nilikuwa at least na mtu but yeye afanyangi mambo ya ati kuleta watu ama nini.
Ilikuwa easy ya accommodation.
Zile time in the past nilikuwa na come kuvisit, so unaona tulikuwa tushajenga urafiki, alikuwa anajua ile time nataka kukuja kukaa, yeye atanipanga 1 2 3 na tutaweza kufanya shughuli.
Unafanya job gani hapa Dubai?
Saa hii mi ni course counselor, tunasaidia watu kupata certification courses zenye zinaweza improve career zao hapa, na kama kuna mtu anataka career change anaweza kama akatuona ili tukamadvise na pia tukamsaidia kugrow.
Aha. Oh, juu kuna jamaa hapa. Huyu jamaa namjua way back from Qatar. Naitwa actually ni luckily tumepatana na acha ajiintroduce. Hakuna haja nichome, si ndio?
Ah, kabisa.
Sa jiintroduce, unapiga hustle gani hapa Dubai? Na watu wako karibu karibu karibia hapa, karibia customer.
Ah, okay, asanteni. So naitwa Mustafa. Yeah, niko hapa Dubai, mi ni career coach ama course guide. Yeah, hiyo ndio shughuli haswa nafanya Dubai na Qatar. Naam.
Na shule yenu iko wapi hapa Dubai?
Shule yetu Dubai iko Burjuman Metro Station exit 4. Ya Qatar tuko New Salata. Yeah.
Ya Qatar inaitwaje?
Icon Training Center.
Nyinyi Icon?
Yeah.
Icon moja ya watu wa Qatar.
Yeah, Icon moja watu wa Qatar ndio yetu bado.
Ehe.
Ukifika pale tafuta Miss Joanne, Eric or Miss Joyce. Watakupata, watakusaidia.
Since tuko Dubai, hebu ambia watu wa Dubai maybe kuna zile courses mna offer na zile prices na zile offer mnapatia Wakenya, vitu kama hizo.
Okay. So course tunaoffer course in management, kuna IT, kuna hospitality, kuna teaching training na kuna also mambo ya computer. So kama uko Dubai hapa na unataka kuimprove your career, unaweza kuja kufanya course kama barista, bartending, chef, then you can change your career from small work to another work.
Na flexibility ya classes, watu huko unajua wapiga kazi, huko ni land of work.
So flexibility classes ni once a week. Unaweza kuja tu during your off day, 4 hours per session. Ukishamaliza unaweza enda zako. Naam.
Na ule mwenye ako off Friday.
Ah, wenye wako off Friday pia tuko na classes. Tuko na class every day. So ni wewe.
Friday ya Sunday, I meant Sunday.
Ah, Sunday pia tuko na classes, yeah.
Yes.
Tuko na classes.
Ah, that's nice. So ni course gani ile marketable mtu amechanganyikiwa anasema mimi nataka tu ile inanipatia kazi direct. Ni gani hiyo unaweza recommend saizi?
Saizi naweza recommend mtu afanye barista, bartending ama baking. It's a skill career.
Watu wa makeki, eh?
Yeah, cake.
Bartending wajua watu wanasimu Gulf hakunaga bar. So huku kuna mabaa.
Mingi sana, mingi sana.
So nikuwe mixologist.
Yeah, unaweza kuwa mixologist.
Ah, that's nice. Na salimia watu nyumbani kwanza Tafa, salimia watu wa Mombasa, karibia hapa aonekane kabisa. Eh.
So mi nasalamia mama yangu pale akiwa Kisauni, babangu pale akiwa Kisauni, ambia mfollow Just Zeki. Yeah, atawaletea story zote za Gulf, ana motivate, you can start your career. Yeah.
Salimia Joan na Joyce.
Yeah, nasalamia Joan, Joyce, Eric. Yeah, mbogi yangu ya Qatar.
Eh.
Msijali, soon I'm coming there to see you.
Sasa na huyu hajatuma salamu nyumbani.
Ah, mi zangu ni rahisi tu.
Eh.
Kwetu ni Kasa.
Eh.
Watu wangu wa Kasarani wote wananijua.
Uh-huh.
Mi tunataka uinject. Kazi unafanya nayo ni poa. Hiyo tuna appreciate.
Lazima tu inject.
Kuinject nayo ni muhimu kwa sababu tusipobadilisha hii mambo hakuna mtu mwingine.
Eh. True.
So mi niko sawa, nashukuru sana.
So na by the way hata ni poa niwaulize hii swali. Unajua Kenyan consulate ama embassy iko wapi hapa?
Mi najua mahali iko, nishaenda.
Na ambassador wenu anaitwa nani?
I have no idea.
Ambassador wenu anaitwa nani?
Ah, for now simjui. Namjua yule wa kitambo lakini huyu simjui alikuwa mama.
Sawa. In short, mnaona your Kenyans, your citizens, customer wako embassy hawawajui. So na mnafaa mcreate awareness, mkuje mumeet watu wenu. Na pia ni poa mkifanya research, mjue who's your ambassador and where is your embassy. Wakenya wengi hawajui na hawajui where to run to. Unajua at the moment tunasema, ah, achana na embassy bwana, embassy haiwezi nisaidia, but there's a moment tunahitaji embassy mbaya sana.
True.
So achia ambassador message.
Mi ningesema kitu embassy inaweza fanya ni kuwe kama ni baraza, tutaita baraza ama tutaita sort of an awareness yenye hata kama hivyo workshop yenye inaweza kuwa ina invite wa Kenya hata kama ni once per month, wajue zile services wanaweza get kutoka kwao na venye wanaweza kuwa protected in a new land.
Workshops, let's call them workshops. Eh. Na watengeneza hata kama ni help desk huko Mall of Dubai.
Na wakuwe available hapa nje. Mi ningesemaje, kulingana na ile location nilipata yenye wako hawako accessible for the average person. Una get?
Ah, true, yes.
Ukienda saa hii ukitaka kwenda kwa consulate ya America, unaweza tembea kutoka BurJuman mpaka kwa consulate. Na unajua BurJuman ni interchange station.
But yes.
So anyone akitoka kwenye yako, unajua si watu wengi wako na pesa na wako na access ya kwenda Jumeirah.
Kuna wengine wametupwa pia hawana hiyo pesa.
So ukiambia msee ende Jumeirah na ni place yenye hata ajui atachukua basi gani, ajui atashukia wapi. So access ya hiyo embassy ingekuwa poa, ikuwe kwa mahali the average person anaweza enda, anaweza tembea mahali huyu mtu anaishi, karibu na mahali tu anaishi. Hiyo ingesema, hiyo ni my opinion tu.
Hiyo ni opinion yako.
Ni opinion yangu, but either way.
Na yako. Pole kwa kukata na yako.
Okay, yangu tu nitaongezea kwenye brother amesema. Yeah, embassy inafaa create more awareness so that inafikia a lot of Kenyans.
The average.
Yeah, because a lot of Kenyans wenye wako huku Dubai hawajui services ama hawajui help au vile watasaidia than other nationality. So hapo Kenya consulate inafaa create more awareness to make Kenyans wamepata hizo service na wa feel that they are free even if they are in Dubai, they are represented.
Vile amesema, mimi hata sijui services gani zinapatikana kwa embassy, but najua tu nikipoteza passport na ku testify attestation
Attestation
Attestation documents.
ya documents.
ya documents.
Tuende tutafute na Wakenya wengine.
Na pia watu wajue ku story ya attestation.
Tumekukata. Ah.
'Cause wase wengi wamesoma wakitoka home wanakaa hapa, then hakujua alikuwa anafaa kuwa test.
All right, you are right, yes.
Umeget? So ukipata job hapa kama ni professional job, au wanataka kujua kwamba uko attested, documents zako si fake, ni legit.
Ni legit. Eh.
Unaona? So consulate ingefanya hiyo awareness, ndio kama unataka kutransition ukuje utafute career ingine hapa, ukamka umejipanga.
Yes. Yes. Yes.
Au wanakuja tu kustamp mara ya pili so that document yako hapa inaweza kuwa valid.
Ah.
Unaona? So sidhani ni wase wengi wanajua hivyo.
Sasa Wakenya mmesikia, kama you are planning to relocate to Doha, to Dubai, to anywhere, just attest your documents before you leave the country. Ukuje nazo kama ni original, zikuwe attested kwa foreign affairs, kwa Kenyan that embassy ya that country in that location, wakustampie.
You're going.
Ukikuja hapo ukuwe uko tu ready. Otherwise guys, tuendelee kutafuta Wakenya to get to know Kenyans in Dubai.